Lakini jambo lingine ambalo niwakumbushe ndugu zangu, mtu mmoja alitoa mfano akasema, sisi wa Tanzania hauwezi ukatumia shilingi ulionayo ukaenda nayo Ulaya ukaitumia, haina thamani kule. Lazima uichange, uibadilishe, ama iwe dola ama iwe euro, ndio utaitumia kule. Shilingi hazitumiki kule. Hivyo akatoa mfano huo akasema, vivyo hivyo vitu tulivyo navyo duniani hivi havitumiki mbinguni, lazima uvichange, uvibadilishe. Kama una nyumba, una gari, una mali, una duka, una pesa, hivi vyote mbinguni havitumiki, lazima uvibadilishe, uvichange, viitwe sadaka, viitwe matendo mema, viitwe matendo ya huruma. Hivyo ndio tutakavyovitumia mbinguni. Tuombe neema ya Mungu itusaidie ili tuweze kujiwekea hazina yetu mbinguni ambako haiwezi kuharibika wala kupotea. Tumsifu Yesu Kristo.